Mimina maombi yako mbele za Bwana, mwambie shida yako ulionayo. Hebu zungumza na Mungu wako, hebu zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako, nyanyua mikono yako, endelea kutamka. Kama umekuja kwa ajili ya baraka, omba. Kama umekuja kwa ajili ya watoto wako, omba. Omba kulingana na ushuhuda ulivyo. Omba kulingana na ushuhuda ulivyo. Omba we mama, omba kwa ajili ya mtoto, omba kwa ajili ya shule. Kwa wale ambao wanatarajia mikopo serikalini, hebu omba kwa ajili ya hiyo mikopo. Omba tu, ongeza bidii ya kuomba. Mhudumu mmoja abaki kwenye viti kwa ajili ya kuangalia watoto. Hebu omba tu, hebu omba tu. Karibu Bwana.
Hebu bebeni mzigo kwa ajili ya watoto wa kike. Wewe mwanamke unayejua unaenda leba, wewe mwanamke unayejua uchungu wa mtoto, hujui utajifungua saa ngapi, hujui utakuwa na mtoto lini, hujui umebeba nini, lakini utakuta Mungu anakubariki umepakata mtoto. Wewe mwenye mtoto aliye mtu wa Mungu, ukiomboleza kwa ajili ya mtoto wa kike, umeomboleza ulimwengu mzima, umeomboleza kwa ajili ya kanisa, umeomboleza kwa ajili ya taifa, umeomboleza kwa ajili ya familia, umeomboleza kwa kitu kikubwa. Kumbuka mtoto wa kike ndiye anaongoza dunia, mtoto wa kike ndiye anajaza ulimwengu. Ndio maana Mungu anasema enendeni ulimwenguni kuijaza dunia. Dunia ndio hii sasa. Endelea kumwita Bwana kwa ajili ya mabinti. Hebu beba hiyo kama mzigo, na ninamsihi Roho Mtakatifu amimina mzigo juu yako kwa ajili ya mtoto wa kike. Achilia mzigo ndani yako. Hata yule ambaye hajaolewa, beba mzigo kwa ajili ya mtoto wa kike. Baraka zako utapokea kwa kupitia mtoto wa kike. Baraka zako utapokea kwa njia hiyo siku ya leo. Hizo shuhuda hazijaja bure, zimekuja kwa ajili ya watoto, zimekuja kwa ajili ya mtu mwanamke. Ukijitambua wewe ni nani, endelea kuomba. Haijalishi wewe ni mwanaume, ombea mtoto wa kike. Haijalishi, maana utakuta sasa hivi mtoto wako ni mdogo, utasema hayo mambo hayapo, utaona kwamba uko vizuri. Ole wako mtoto wako atakapokuwa, ndipo utajua ya kwamba kuna mtoto wa kike, kuna kazi. Wanakujaga wanasema, mama, tunapitia pagumu. Wanasema mama, tunapitia pagumu. Wanasema kwamba wanatekwa usiku na mchana. Simu kila saa upigiwa, mtoto wa kike anakosa mwelekeo.
Kike, mwite Yesu. Na kama mtoto wako ni mdogo, umejiwekea akiba, umejiwekea akiba, mtu wa Mungu. Kumbuka ukiwa na mtoto wa kike ulali usiku na